HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tukiwa tumejiandaa vyema, tutaonana na Mungu uso kwa uso mbinguni pamoja na hawa wapendwa wetu ambao wametuondoka. Ndugu zangu, haya ni maneno ya matumaini kwa yule anayelia hapa leo hii. Mungu hakumuumba mwanadamu kwa ajili ya kwamba aangamie milele, bali kwa ajili ya uzima wa milele. Ndio maana katikati ya machozi yetu tunaambiwa kwamba kuna Yerusalemu mpya, yaani maisha mapya na makao mapya ambayo Mungu amewaandalia wale walio wake, wale wanaompenda. Tunapomkumbuka Bibi Madila Alphonsina, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake hapa duniani. Huenda alikuwa mama aliyejaa upendo, mlezi wa familia, mshauri, mtu wa sala na mwenye moyo wa kujitoa. Mambo haya kama ndivyo alivyokuwa, kwa kweli hayataishia kaburini pamoja naye, yanaendelea kuonekana katika maisha kwa watoto wake, wajukuu, ndugu na wote walioguswa na uwepo wake alipokuwa hapa duniani. Katika Zaburi ya leo ya 23 ambayo tumesikia katikati ya wimbo, katikati ya somo la kwanza na somo la pili, kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Mungu alikuwa mchungaji wa marehemu katika hatua zote za maisha yake.
Wakati wa ujana wake, wakati alipokuwa na nguvu, katika changamoto za magonjwa na katika saa ya mwisho ya maisha yake, Mungu mchungaji wake hakumwacha. Na huyu ni mchungaji mwema ambaye haachi kondoo wake hata anapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Somo la kwanza kutoka waraka wa kwanza kwa Korinto linatupa ushindi mkubwa wa Kikristo. Tunakutolea kwa ibada hii dhabihu hizi kwa ajili ya huyo mtumishi wako Madina apate kuokoka. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kushinda kwake Yosefu, majaribu ya mke wa Potifari, aliona mwili wake ni mzuri sana na wenye kumpendeza. Kushinda kwake Yosefu, majaribu ya mke wa Potifari, aliona mwili wake ni mzuri sana na wenye kumpendeza. Basi Yosefu akatoka nje.
Wajomba wa marehemu, wajomba wa marehemu, kanisa, kanisa, karibuni kwa picha. Kijiji, karibu.
Pekee ambayo imefanya hii kufanyika katika mazingira na maeneo haya na si kule ambako tulikuwa tumepewa taarifa hiyo juzi na jana. Kwa hiyo tusiwe na mshangao. Ndugu zangu, tumpe buriani ndugu yetu ili heshima hii tunayomtolea saa hii ya mwisho iwe ishara ya upendo wetu kwake. Heshima hii itulize uchungu wetu na ithibitishe tumaini letu. Tujue kuwa siku moja tutakutana naye na kufurahi pamoja kule ambako mapendo ya Kristo yatashinda mauti yenyewe. Roho ya marehemu ipate rehema kwa Mungu na ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe ee Bwana. Raha ya milele umpe ee Bwana. Astarehe kwa amani. Ndugu zangu, sasa tunamsindikiza ndugu yetu Madina Alphonsine's katika safari yake ya mwisho ya kujiunga na ndugu zetu marehemu. Tunatimiza wajibu wetu wa kuuzika mwili wa mwanadamu ilivyo desturi ya waumini.
Tunamweka ardhini kama mbegu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Tunamwomba Mungu Mwenyezi kwa imani, yeye ambaye kwake vitu vyote vinapata uzima, amfufue Bibi Madina na kumwingiza kwenye uzima mpya, amfanyie huruma wakati wa hukumu, aokolewe na mauti na kusamehewa madeni yake, apatanishwe na Baba na kuchukuliwa mabegani pa Mchungaji Mwema, na hivyo astahili kuipata furaha ya milele na kukaa miongoni mwa watakatifu katika jamaa ya mfalme wa milele. Amina. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Sasa tumpeleke bibi makaburini, tutumaini kuwa tutakutana naye katika uzima mpya. Tuandamane kwa amani.
Pamoja na Yesu, safari ni mbali na njia ni ngumu. Twende kwa Baba. Safari ni mbali na njia ni ngumu. Twende kwa Baba. Twende pamoja na Yesu, safari ni mbali na njia ni ngumu. Twende kwa Baba. Safari ni mbali na njia ni ngumu. Twende kwa Baba, twende kwa Baba, safari ni mbali na njia ni ngumu. Twende kwa Baba, twende pamoja na Yesu, safari ni mbali na njia ni ngumu. Twende kwa Baba, twende pamoja na Yesu, safari ni mbali na njia ni ngumu. Twende kwa Baba. Ndugu, maisha yetu yanapita mbio, tujitayarishe, tujitayarishe, ndugu, maisha yetu.
Bwana awe nanyi. Ehe Bwana Yesu Kristo uliyeshinda kaburini siku tatu, umeyatakatifuza makaburi ya wote wakuaminio, ili makaburi hayo yanapotumika kuzika wafu yaongeze tumaini lao la ufufuko. Na sasa tunakuomba Bwana, ulibariki kaburi hili, umjalie kwa huruma mtumishi wako Madina Alphonsine ambaye mwili wake utalala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua wewe ule ufufuko na uzima, na katika nuru ya uso wako aone mwanga wa milele kule mbinguni, unayeishi na kutawala milele na milele. Tuombee wazima na wafu, wasamehe adhabu marehemu wetu kwa kutotimiza wajibu wao, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Wapokee kwa wema katika uzima wa milele, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombee pia wale wanaohuzunika kwa sababu ya kifo cha marehemu huyu, upende kutuliza uchungu wao, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwatuliza kwa mapendo na upole katika ukiwa wao, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Upende kuongeza imani na kuzidisha matumaini yao, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mwishowe tuombee wazima wote, hata sisi wenyewe tulio wasafiri katika maisha haya, upende kutuimarisha na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Uielekeze mioyo yetu tamani mambo ya mbinguni, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Utuite katika amani yako, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu mwenyezi na wa milele, unawatawala wazima na wafu na wote ujuao kwamba watakuwa mali yako kwa ajili ya imani na matendo yao, tunakuomba sana ili hao tuliokusudia kuwaombea walioko bado na mwili au wale waliokwisha kuingia katika uzima ujao, kwa maombezi ya watakatifu wako wote wapate msamaha wa dhambi zao zote. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Watanitia ndani ya kaburi moyo.
Njoo, njoo. Njoo,
Watanitia ndani ya kaburi moyo.
ingie moja ingie ingila.
Moyo wangu sikia kweli moyo. Moyo.
Mwacha mikono.
Sogeza kidogo. Kidogo. Hapana kumfunika huko chini. Achia hapo.
Kwa kuwa Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu Madina Alphonsine kwa Bwana ili ampokee katika amani yake Atakapokuja kuifufua miili yetu ya unyonge na kuifanya ifanane na mwili wake wa utukufu, amfufue naye. Madina katika maji na Roho Mtakatifu libatizwa. Bwana akamilishe yote aliyoanzisha katika ubatizo wako. Mwili wako ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana iburudishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Wewe ni mavumbi, unarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tunawaalika wanafamilia, viongozi kutoka madhehebu ya dini mbalimbali na viongozi wa serikali. Karibuni.
Bwana kiongozi.
Viongozi, ni viongozi. Ah, tule viongozi. Mama ni viongozi.
Kiongozi ule.
Kiongozi.
Kiongozi wa kanisa.
Ile kiongozi.
Kanisa hiyo sawa.
Kiongozi.
Haya, chokiri pa jembe kwa.
Baada ya kukutumikia hapa duniani, hali tumeungana na kanisa lako, tukiwa na imani thabiti, tukiwa na faraja ya tumaini takatifu kwako, na tukiwa na mapendo kwa watu wote, tufike salama katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Uandikwe ishara ya mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, ustarehe kwa amani.
Amina. Leo nipe loko leo ile kwangu. Kimbiza dogo, ni muda kuzingatia vyombo vya
Amempigilia hapo. Akogopa. Swata. Je, no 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 swata. Bado.
Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Bwana awe nanyi. Bwana atubariki na kutulinda, atuangaze kwa nuru ya uso wake na kutufadhili. Na baraka hii ya Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, itushukie na kukaa nasi daima na milele.
Amen.
Nendeni na amani.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.